Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wa Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunashukuru tena nafasi nyingine ya kushirikiana maneno haya ya uzima. Tuko katika mbinu na njia na namna ya kupeana moyo, kusoma maandiko. Sio tu kupapasa papasa hivi, mimi nasemaga tu sio kusoma soma kitoto. Kusoma maandiko kama watu ambao wanamaanisha kwenda mbinguni. Kuna wale ambao wameona inawafaa kufuata ile ratiba ya kusoma Mithali na kusoma Zaburi kulingana na tarehe. Halafu nimetoka kushirikisha kwenye ujumbe mwingine uliopita kwamba tunafuata pia hivyo ni vya kuanzia hivyo viwili, hasa kama una watoto ni vizuri kuanza kuwafundishia watoto hivyo. Unaenda tarehe kwa tarehe, tarehe kwa tarehe. Kama leo tarehe 4, usoma Zaburi 4, Mithali 4, na unawapa watoto wako nafasi. Kila mtu unampa mstari, elezea hapo umeelewaje, elezea. Kama ni mtoto mkubwa zaidi unampa mistari 3, 4, 5. Hebu tuelezee hapo umeelewaje. Inawalazimisha lile neno liwabadilishe kwenye fahamu zao. Hebu tuombe kabla sijaongea maneno mengi zaidi. Bwana Yesu, tunasema asante kwa wema wako, uaminifu wako, huruma yako. Asante Mungu, imekupendeza sisi tukaweze kujifunza maandiko yako katika kitabu chako kitakatifu. Yesu Kristo, tunasema asante. Roho Mtakatifu, tunakusihi ukawe karibu nasi, ukatufundisha, ukatuelekeza yale tunataka kuyafahamu tuyajue, ili atusaidie katika hii safari, tukawe washindi, tukahesabike katika wale wanaoitwa wenye haki, ambao bila mwongozo na msaada wa Yesu Kristo hatutafika mahali. Tunaomba tiisha vifaa tunavyotumia kutoa neno hili na kusikilizia neno hili, tunapoandika, tunapotafakari, tunapotembea, tunapoingia na kutoka, popote pale tulipo Bwana, hili neno likatujenge, likazae matunda ndani yetu, likatusogeze hatua moja kwenda nyingine, karibu na wewe Yesu Kristo mkombozi wetu. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana yetu, tukiomba na kushukuru. Amina na amina na amina. Mpendwa, pamoja na ile mithali na Zaburi tunazosoma, nimeona itatusaidia kufuata lile kanisa ambalo mliomo kwenye kundi letu au makundi labda ya Kiingereza. Nina share ibada za kanisa lile tunaloabudu kule kwa miaka mingi, nadhani zaidi ya 10 sasa. Wamekuwa wanatoa ratiba kila mwezi, kuna ratiba ya kusoma neno na wana ratiba yao za kufunga. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu unaweza kufuata ratiba ya kanisani kwenu, lakini lazima uwe na ratiba yako ya kufunga siku kadhaa katika wiki, sio siku moja tu. Siku moja haitoshi. Tulikuwa tunaongea na mpendwa wangu hapa mmoja, akawa anasema laiti Wakristo wangejua wa ulimwengu wa giza wanajitoa na wanatii sana, sisi tunacheza na hii tunaita neema. Ndicho maana shetani ana nafasi ya kutuburuza, kutufanyia anachotaka, sio tu sisi na watoto wetu na ndugu zetu. Kwa mpendwa, nilisema kwenye ujumbe uliopita wakati tunachambua maandiko katika waraka wa kwanza wa Korinto, kina mama wenzangu ambao mnafundisha watoto, karibuni, mnaweza mkatumia video hizo, tumieni vijana wenu, tumieni watoto wenu. Haleluya, wao wanasikiliza kama wewe uko kazini afu unasikiliza nao. Haleluya, inatusaidia. Ndivyo mimi nilivyoitwa kumshuhudia Yesu Kristo, ndivyo nitasimama na hilo, kwa sababu siku ya mwisho nitajibu mbele za Mungu. Wacha nifanye kile Mungu anachonieleza. Haleluya, Roho wa Mungu anachonieleza. Kuna mama mmoja anaweza akasaidika, kuna binti mmoja au wawili anaweza akasaidika, kuna vijana mmoja wawili wanaweza kasaidika. Tuendelee. Kwa hiyo la ratiba ile sasa hivi ya lile kanisa wao kwenye kitabu cha Ezekiel na waraka wa kwanza wa Korinto. Kwa hiyo unaweza kwa muda wako wewe ukafuata ile. Kuna wale ambao mlianza tayari, mlikuwa mmepokea ratiba kutoka kwetu, endelea nayo. Wewe mradi usome neno kila siku. Usikubali kusoma kiwango cha maandiko ya naita ya kitoto. Yaani maandiko ya wale wa kindergarten, watoto wanaosoma chekechea. Eti mstari mmoja sijui miwili. Hapana, ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango katika jina la Yesu.
mpaka roho yako iridhike. Soma ukipenda, labda wewe chapter moja moja unaitafakari, ndivyo unavyobarikiwa. Ni sawa, mradi una amani ya moyoni, Roho wako Mtakatifu. Malaika wanaandika, mpendo wangu, wanaandika, wanaandika, wanaandika. Hakikisha wanaandika vitu vinavyofaa, wasiandike kwamba amesoma maandiko lakini haitoshi. Haleluya! Tuende taratibu pamoja. Karibu watoto wetu, karibu kina mama wenzangu, tusome neno la Mungu. Haleluya. Kitabu cha Nabii Ezekieli, nitaanza sura ya kwanza, alafu nitakwambia mimi nilichojifunza, alafu wewe Roho Mtakatifu atakufundisha pia zaidi. Naomba akufundishe wewe, akufunulie zaidi ya mimi alivyonifunulia. Amina. Haleluya. Inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Mpendwa, mpaka hapo, haya maono wapo, ujue kama wewe hujui, kama wewe huamini, wapo leo watu wanaotembea na Yesu Kristo wa Nazareti kwa uaminifu, kwa utakatifu mno na kwa kutii neno mno, wanafunuliwa maono kama haya. Kama hii karama ni ya kwako, Mungu atakupatia. Ila wewe tembea na Yesu kwa ukaribu, kuna faida nyingi sana. Utafunuliwa mambo mengi yatakusaidia. Mstari wa pili, siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakini. Neno la Bwana lilinijia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi. Lilimjia, samahani. Neno la Bwana, samahani Bwana Yesu, hapo nimejikwaa na neno kwake. Nitarudia huo mstari. Neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto wa Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana, pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto huo. Kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi: walikuwa na sura ya mwanadamu, na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Nao walikuwa na mikono ya mwanadamu chini ya mabawa yao pande zote nne, na wote wanne walikuwa na nyuso zao na mabawa yao hivi. Mabawa yao yaliungana hili na hili. Hao hawakugeuka walipokwenda, walikwenda kila mmoja kuelekea mbele. Kwa habari za mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Na nyuso zao na mabawa yao yalikuwa yametengana kwa juu, mabawa mawili ya kila mmoja yaliungana hili na hili, na mawili yalifunika miili yao. Nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao, roho ilikotaka kwenda ndiko walikokwenda, hawakugeuka walipokwenda. Kwa habari za kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto yawakayo, kama kuonekana kwa vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini, katikati ya vile viumbe hai, na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katika ule mmoja ulitoka umeme. Na vile viumbe hai vilipiga mbio kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme. Basi nilipokuwa nikivitazama vile viumbe hai, tazama, gurudumu moja juu ya nchi, karibu na kila kimoja cha vile viumbe hai, pande zake zote nne. Haleluya! Kuonekana kwake magurudumu hayo na kazi yake kulikuwa kama rangi ya zabarajadi, nayo yote manne yalikuwa na mfano mmoja, na kuonekana kwake na kazi yake kulikuwa kana kwamba ni gurudumu ndani ya gurudumu lingine. Yalipokwenda yalikwenda pande zote nne, hayakugeuka yalipokwenda. Katika habari za vivimbe vyake vilikuwa virefu vya kutisha, nayo yote manne vivimbe vyake vimejaa macho pande zote. Na viumbe hao walipokwenda, magurudumu yalikwenda kando kando yao, na viumbe hao walipoinuliwa, magurudumu nayo yaliinuliwa. Kila mahali ambako roho hiyo ilitaka kwenda, walikwenda. Walikuwa na roho ya kwenda huko, nayo magurudumu yaliinuliwa karibu nao, kwa maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu. Walipokwenda hao, yalikwenda hayo nayo, na waliposimama nao hao, samahani, tarudia tena, na waliposimama hao, yalisimama hayo nayo, na walipoinuliwa juu ya nchi, magurudumu yaliinuliwa karibu nao, maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu. Tena juu ya vichwa vya viumbe hai palikuwa na kitu mfano wa anga, kama rangi ya bilauri, lenye kutisha, limetajwa juu ya vichwa vyao. Na chini ya anga mabawa yao yamenyoshwa, moja kuelekea la pili. Kila mmoja alikuwa na mawili yaliyowafunika miili yao upande mmoja, na kila mmoja alikuwa na mawili yaliyofunika miili yao upande wa pili. Nao walipokwenda, nalisikia mshindo wa mabawa yao, kama mshindo wa maji makuu, kama sauti yake Mwenyezi, mshindo wa mvumo, kama mshindo wa jeshi. Hapo waliposimama, walishusha mabawa yao. Tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lililokuwa juu ya vichwa vyao. Hapo waliposimama, walishusha mabawa yao. Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini. Naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye.
Mpendwa wangu, katika kuona maono ya Bwana Yesu Kristo, hiki ndicho maana tunaomba na tunasihi, na nitarudia tena, tutafute kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Yeye ndio anajua yote, ndiyo mwalimu wetu, alikuwako kabla ya vyote kuwapo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo. Katika kufunga, kufunga ni muhimu. Kufunga sio hiari, ni lazima kwa muumini wa Yesu Kristo wa Nazareti aliyeokoka. Unapofunga unakuwa rahisi kwa Roho Mtakatifu kukuonesha maono. Wewe nikupe mfano, ukila ukashiba sana usiku, utaota ndoto zisizokuwa na utukufu wa Mungu mara nyingi. Lakini ukiwa uko katika hali ya kufunga, ndio maana wanasema jioni usipende kula chakula kizito jioni. Kuna watu fulani nilikuwa ninasoma mambo yao, mambo ya kiroho haya, kujifunza tu. Wale watu kwa mfano wa Budha, katika mafundisho yao makusudi usiku wanalazwa na njaa, wanaambiwa walale na njaa, yani wasilale wamekula. Wanakula nadhani sijui ni mla mmoja sijui kwa siku, asubuhi tu, mimi sijui saa ngapi wanakulaga. Ila nilishika kitu kwamba hawalali na matumbo yako wazi kwa ajili ya kusanya nguvu za kiroho, kuongezeka nguvu za kiroho. Ndicho maana unakuta wengi wanaota vitu muhimu asubuhi, ndoto zimepotea, wamesahau. Katika ulimwengu wa roho, mtu wa hivyo anakuwa kwamba kuna njia, kuna mwanya, kuna namna, kuna jinsi adui ana nafasi ya kumpokonya zile ndoto. Yaani tuseme hata kama sio adui, nafsi yake basi haina uwezo wa kutunza yale maono, ndiyo yanaenda yanapotea, yanatokomea. Kwa hiyo kufunga kunasaidia. Pamoja na kufunga au kutokufunga, ukiota ndoto yoyote, ndicho maana tunasema tafuta kusoma maandiko. Ni hatari sana. Mimi naonaga binafsi, mimi binafsi ninavyoonaga, ni hatari husomi maandiko. Afadhali usome maandiko alafu ndio uende utafute mtu ambaye amesimama vizuri kiroho akutafsirie ndoto. Lakini kuna wengine wanafanya kama mradi. Inaogopesha kweli, inaogopesha sana. Roho wa Mungu alinionya sana, akasema waambie watu ole wao wanaogeuza watumishi wangu kuwa kama ni mradi. Wanakengeusha watumishi wangu, wananunua huduma. Wanatoa sadaka, watu wafunge, waombe kwa ajili yao, wao wafunge hawaombe. Wanawakengeusha kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wengine wanakuwa kile ni kishawishi kwao, anapata jaribu la kuweka maanani kwa yule anayetoa sadaka kubwa ili amuombee. Hili ni neno nitasema vile linavyotoka kwenye mdomo wangu na litoke hivi Mungu anavyotaka. Ogopa sana kuwa una mchungaji ambaye ukiomba wewe badala kwanza uombe Mungu nifunulie. Hii maana yake nini? Hebu nieleze, hii ndoto maana yake nini? Unamsihi Mungu kabisa. Unaingia kufunga. Kila mtu anajua ukiota unakula, ukiota unatenda tendo la ndoa, hata kama wanatumia uso wa mume wako au wewe ni kijana umeoa, wanatumia uso wa mke wako, haijalishi. Kula, kunywa kwenye ndoto, nakimbizwa vita. Kesho yake amkia kufunga, omba, tengua yote, tengua, pangua yote katika jina la Yesu Kristo. Ndicho maana tunasoma maandiko. Unaposoma maandiko, ndio jinsi ambavyo Roho wa Yesu Kristo anaongea na sisi. Usiniambie umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha au hujanena kwa lugha na usomi maandiko. Lazima sauti zingine zisizokuwa za Yesu Kristo zitakusemesha, zitakuchanganya. Ndio utaona unafanya maamuzi ambayo sio, kumbe unamkosea Mungu. Unafanya maamuzi yanaleta farakani, yanaleta vurugu. Unafanya maamuzi utaona tu hapa nimekosea njia fulani. Hiyo tuwe vizuri, tuwe chini ya uongozi wa watumishi wa Mungu, ndio. Tufate maelekezo, ndio, mafundisho, lakini tuwe imara kujisimamia wenyewe. Kina mama wenzangu, tafuta watu ambao wanafunga na kuomba.
Jiungamanishe nao upate nguvu, ukusanye nguvu. Wewe mwenyewe pia kuwa na tabia wewe mwenyewe kidogo kidogo. Mimi nasema afadhali uanze ulipoanza kuliko kuto kuanza kabisa. Usiseme mimi siwezi kufunga kavu siku 3, siwezi kufunga kavu siku 24, masaa 24. Sasa si uanze na masaa 12. Anza na masaa basi 10. Kunywa chai asubuhi, sogeza muda ule wa lunch, piga maombi, piga maombi, kunafanya shughuli zako, jitenge ukiwa na nafasi. Kuna mwanangu mmoja wa kiroho alinisaidia, aliniambia mama, inatakiwa ni vizuri, anajua tulivyokuwa na shughuli nyingi, inatakiwa kuwa na siku moja na Bwana. Unakuwa na siku moja unajitenga tu, siku hiyo hamna shughuli nyingine, unamwambia kila mtu, unapika kabisa kila kitu asubuhi au jana yake, unaambia mimi nataka muda tu na Yesu Kristo. Ni kitu cha thamani sana. Ndicho maana kuna watumishi wanafundisha mikesha ina thamani. Mikesha kanisani ni mizuri, ina thamani kushiriki. Kuwa na mkesha wako we mwenyewe angalau mara moja kwa wiki, wa kwako mwenyewe au zaidi. Kuwa na kupenda usiku ndio unaamka, unanawa uso vizuri, unaanza kuomba, unaanza kutafakari neno la Mungu, unasoma neno la Mungu. Kama utatumia tochi, usiamke watu, kama uende sebuleni, yani wewe unamtafuta uso wa Bwana. Mpendwa wangu, unyakuo utakapofika, utachukua wale ambao wako tayari. Usidanganyike. Usidanganyike na wokovu wa kisayansi, wa kisasa, wa kutokuhangaika, wa kutokutesekea neno la Mungu. Usikubali, usidanganyike na huo. Oh, sisi kanisa letu. Mpendwa wangu, ukisimama mbele ya hukumu, neno kanisa letu lilituambia, au neno mchungaji aliniambia, au mtumishi fulani aliniambia, halina mshiko. Ni jinsi ambavyo tulisoma neno tukalitii. Na utaweza ukashangaa ukasoma neno fulani. Kwa mfano mimi hapa ninashangaa, nafunuliwa kwamba siku hizi, sijui nchi za Afrika, huku teknolojia imezidi, kamera kila mtu anayo mkononi kwenye simu. Watu kuna kama ni kama dini wameshikwa nayo. UFO wamepatikana mahali, UFO, maalieni wamepatikana mahali. Yaani kuna machano ya YouTube mazima, kuna watu kabisa yani niseme ni taifa la kipekee wameshikana na tumeona hiki, tumeona hiki. Kama ni mapepo wanaona, kama ni ma UFO. Hawajui kwamba haijalishi UFO anafika au afiki. Yesu akija kwenye unyakuo, tupo tayari? Tukiitwa mbele ya kiti cha hukumu kwenye mauti, tuko tayari? Ndicho hicho kinamaanisha. Vingine vyote tuweke pembeni. Tutaona vituko na zaidi ya vituko hivi tunavyoviona sasa hivi. Siogopeshi mtu, ila nakwambia hali itazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi. Wewe jishikilie, umesimama wapi? Na utasimama na wanao, hutasimama na dada yako, hutasimama na mchungaji, hutasimama na mwinjilisti, hutasimama na mme wako wala mke wako. Utasimama wewe mwenyewe. Pambania Yesu, pambania Yesu, pambania Yesu. Pambania mbingu kwa gharama yoyote ile. Fanya shughuli zako, majukumu ya maisha, ila wewe kichwa chako, akili yako, kipaumbele chako wakati wowote. Mtu anakutendea kituko, huyu kakufanyia hivi, huyu kakudharau, huyu sijui kakudhulumu. Yaani wewe shika mbinguni. Yesu, ninaingiaje mbinguni wakati wa Mungu ukifika? Kwa hiyo hii sura ya kwanza imenijulisha kwamba hivi viumbe vingine wanaoviona kwa Yesu Kristo havimshangazi, kwa Roho Mtakatifu havimshangazi. Wao ndio wanashangaa. Yeye ndio anajua mchimbuko lake, vimetokea wapi, vinaenda wapi, vitafanyaje. Yeye ndio anajua. Ni afadhali wewe ujue injili hii sana. Vya mitandaoni hivi vya porojo porojo vingi, achana navyo, vitakupoteza uwepo wa Bwana, havikutayarishi kwa ajili ya mbinguni. Ndio hicho ninachotaka kusema. Kwa hiyo nimesoma sura hiyo ya kwanza, na pia Roho wa Mungu ananikumbusha kuna wale wapendwa wetu, sio wengi, ni wachache, hawajui kusoma, hawajapata neema yani ya kusoma hivi tunavyosoma mimi na wewe. Kwa hiyo tunavyorekodi hizi chapter na chapter na chapter zinawasaidia wale neno lile wanalipata. Waendelee tu kusikiliza, wasikilize, wasikilize. Tunavyochanganua, Mungu anaweza akakufunulia na wewe zaidi. Naomba akukufunulie na wewe zaidi. Mimi tu ni hapo tu, nimegusa tu mwanzoni. Na tunavyoendelea kutafakari neno la Mungu ndio linavyozidi kufanya nini? Kufunuliwa kwetu zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi namuomba Bwana Yesu azidi kukusaidia tu, akutie moyo. Kama ulishakujaga kuchukua ratiba, hukuendelea, na mimi ujue na kuombea kila siku.
Tumia njia hii ambayo nilishauri kwenye somo lililopita. Tumia njia hii, itakusaidia. Soma Mithali na Zaburi kwa tarehe ile, alafu fuata ratiba yoyote inayokubariki. Kama sio hii, kama ni hii sawa, kama ile tunayokutumiaga ni sawa, mradi usome neno kiwango cha mtu mzima anayemaanisha kwenda mbinguni. Hivyo tu. Na hayo ni mapambano kila mtu anayo, hata mimi ninayo. Ubarikiwe sana, asante kwa muda wako. Tutaendelea kushirikishana kwa kadri neema ya Bwana inavyotupatia. Ninakuombea kila msikilizaji wa mafundisho haya, huwa nawaombea tu, Mungu asaidie, yawasaidie, wasogee mbele, watunze utakatifu, wanaorudi nyuma wape nguvu ya kusimama tena, wale wenye wanaotakiwa kuomba zaidi na kufunga zaidi wape neema. Mungu atusaidie, tushikane mikono katika hii safari ya kustahili kwenda mbinguni. Hivyo ubarikiwe, endelea kutuombea. Sisi ni watumishi wa Mungu wote unaowafahamu, tafadhali waombee kwa mzigo. Hizi ni siku za mwisho, vita ni vikali, mbinu za adui ni nyingi, majaribu ni mengi. Ubarikiwe. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Linki hapo chini utaikuta, tutakusikiliza unachohitaji, somo unalolihitaji. Uingie, sema jina na mji unaotoka na unachohitaji, tutakuja inbox, tutakutumia, tutakuletea. Kama ni kundi utaunganishwa. Ubarikiwe sana. Asante sana kwa kunipa muda wako. Amina.